Sio kweli, sisi Yanga tuko vizuri sana. Supu tunakunywa, kabla ya supu yenyewe tulikuwa tunakata tiketi, wenzetu hao upande wa pili walikuwa shakataga tamaa ya kwenda uwanjani, walikuwa wanatuambia hatujaza.
Sasa wamekata tamaa kivipi wakati wamejaza mapema? Kabla ya siku 3 wamejaza uwanja.
Kabla ya siku 3 sio kweli, hiyo ilikuwa ni longolongo tu na maneno mengi tu ya mtaani. Kabla ya siku 3 zile tiketi zao kwanza zilikuwa chache, si tuna tiketi ni nyingi.
Chache wapi wakati uwanja ni ule ule?
Nakwambia uwanja ule ule, lakini kumbuka au kubali mtangazaji, kuanzia kesho kama unabisha nenda, kama hujaona magepu pale. Magepu yapo, ila kutokana na longolongo
Mimi nimeona clip leo asubuhi kwamba uwanja unaanza kupendeza mapema, ni saa 2 watu tayari uwanja ishaanza kupendezesha, sehemu moja ishajaa. Unaniambiaje kwamba watu hawajakata tiketi?
Wamekata tiketi, lakini sio wote au unaojua hizo clip, hata mimi unaweza ukanirusha tu, lakini mimi nakwambia mimi nishakata tiketi tangu juzi, na sisi uwanja sasa hivi tunajaza. Tangu miaka hiyo ya nyuma watu hapa katikati walilega, lakini leo 93 94 kuendelea ilikuwa ni hatari. Watu wakakatakata tamaa hapa kati 2005, lakini sasa wameibuka. Huwezi kuamini.
Watu wanasema kwamba nyie kwenye jambo la kujaza uwanja hampo vizuri. Hata mwananchi ya mwaka jana hamkujaza uwanja. Kwa hiyo nyie mnapenda sana vitu vya bure. Kwenye mechi ya Mamelodi mliingia wengi na mpaka mabomu nje akapigwa. Sawa, lakini saa hizi ikija swala la hela, nyie mnakuwa wagumu kutoa hela zenu kwenda kuishabikia timu yenu.
Mechi ya Mamelodi sio kweli.
Ilikuwa ni bure.
Ilikuwa ni bure, sio kweli, hajaingia Yanga tu. Kwanza nimekasirika, wale jamaa walitakiwa wajue kabisa kwamba wamekuja na tiketi. Sisi wenyewe na Yanga tulitakiwa siku ile, hata kama nani mkurugenzi wetu atakiwa ashike hata shilingi 5,000 5,000. Kama ungeona watu wangejaa wengi, walikuwa Simba mle.
Ndio nasema kwamba nyinyi mnapenda vya bure.
Wale ni Simba, wale ni Simba wale. Yanga hapendi cha bure, waliojaza ule uwanja walikuja kwa sababu ya bure wale.
Mbona
Sisi walituacha wenyewe kwenye tiketi tulikaa nje. Huwezi amini, tulikaa na tiketi zetu sisi nje pale, tukapiga maji yetu taratibu, tukaangalia mpira mpaka mida inaisha, tukachukua gari kurudi majumbani kwetu. Tulikaa nje Minazini pale, huwezi amini, na tiketi zetu. Waliojaza uwanja walienda bure pale Simba. Hata hapa tulikuwa nao hapa kwenye walikuwepo hapa.
walikuwepo hapa Simba? Mbona sijawaona? Mimi mbona sijawaona?
Walikuwepo watu wamekunywa supu wameondoka.
Wewe watu tumepiga nao picha hapo, sema picha zimepotea, ningekuonyesha. Wamekimbia hapa, wamekuja.
Wamekimbia,
Wao ndio wanaokuja kwenye jambo letu, wanapenda kutufuatilia sana, ila sisi tunakuwa hatuwafuatilii. Sasa nikwambie, hao Simba wanacheza na APR, wanapigwa sio chini ya 3.
Wanafungwa.
Leo hii wanafungwa.
Wana Mutale pale.
Wanafungwa pale mbele ya huyo nani Moao na nani, yani wale wanafungwa pale.
Kuna Ahmed Ally anasema kuna steka pale refu kweli kweli. Yaani aruki, yeye anapiga tu wa.
Ahmed Ally mtangazaji yule mwongeaji tu, yule hachezi mpira mwanangu, yule pale alipo yule anapata mkumbo tu, anaongea bla bla nyingi, na ndio maana tukukutana nao tunawachapaga wale, tunawachapaga wale tukukutana nao
injinia. Kumbuka.
Tarehe 8 mnakutana nao.
ndio tuende kuwapiga na hasira. Natamani iwe kesho, natamani iwe kesho tu tupige, tuwapige wao.
Iwe kesho kweli?
Yaani natamani hiyo tarehe 8 iwe kesho.
Je, mtangazaji wewe umewahi kumwona Mo siku moja anacheza mpira?
Huwezi amini.
Lakini injinia watu unakumbuka anaweka hela gani bwana?
Sasa anaweka hela.
Anaweka huyu mpira anacheza.
Anaweka hela nini? Huyo injinia mpira anacheza.
Umenielewa? Mimi naomba yani kuche leo, kesho kuamke. Yanga hatuna baya. Tukifa tuozi tunazikwa. Wananchi!
Sasa kesho nyinyi mnacheza mechi pale ya Wananchi Day. Yani maoni yako ni yapi kwamba kuna wachezaji gani ambao wewe ukiwaona hiyo siku utajisikia raha siku ya kesho ambao umesema nakata tiketi ili nikamwone mchezaji fulani?
Mimi kusema kweli wachezaji wangu wazuri. Haswa siwezi kusema kuna mchezaji mbaya kwa sababu wote waliotoka nao huko nyuma wako vizuri sana hawa wanaokuja hawa. Na mimi najua nataka wafuate mkumbo wao waliowakuta, sababu hatujafanyaga baya, hatujawahi kukosea. Si Yanga tuko vizuri, hatujawahi kukosea. Sasa waliokuja watakapo
Na mimi siwezi
Wanasema Chama mzee kaja kwenye maandalizi ya pre-season hajafunga goli lolote.
sasa nikwambie yale ni maneno yao. Sasa wale wanasema Chama ni mzee, si tumemchukua mzee, anafundishwa, anachanganywa na watoto pale. Ambiwa mzee twende hivi, naye anaenda, na mzee naye anaongoza watoto. Watoto hapa ngoma uwanjani, mpira kule.
Wamesema kwamba nyie mnaokota okota, mlikuwa mnamtaka Kibu, lakini Kibu kaenda Simba. Msemaji jana akasemaje? Msubirie Kibu afikishe miaka 37 ndo mchukue.
Kibu sisi si aliyetuacha sisi tukachukua makombe yote wale. Kibu sisi kwamba Kibu mdudu gani yule? Sisi yule Kibu hatumtaki kwa sababu tuna wachezaji.
Msemaji Alikamwe alisema watamtambulisha Rasta kesho.
Watatambulisha Rasta. Rasta waliotaka kumletea Rasta, walitaka kumletea kama mapicha picha wachanganyikiwa, ndio maana jana wakamleta pale uwanjani mazoezini. Sio hatubabaiki naye yule. Sisi makombe yetu tuliokusanya miaka hii minne yote hayupo huyo Kibu, na walikuwa hata hao wanaosema wenyewe ni wazee walikuwa hawapo. Kwa hiyo sisi mpira uwanjani, naomba kesho iwe kesho kutwa, nikilala nikiamka mimi niingie uwanjani pale nikakutane na Simba. Nitamchapa, simpigi na mchapa.
Tarehe 8 sio mbali. Wana hasira na wewe wanasema ubaya ubwela.
Mimi ndio na hasira nao. Ubaya ubwela na ushafika sasa.
Sisi ubwela ubwela mbwa.
Uwe mbwa.
Moja Kizaramu inasema hivi, zilongwa mbali zitendwa mbali.
Mbali
Ina maana kwamba maneno mengi matendo matupu.
Kwamba nani wana matendo mengi? Nani matendo mengi? Nani yani maneno mengi
mengi matendo kidogo.
Wakina nani hao?
Hao Simba ni hao hao Simba.
Unajua tuseme kina nani? Unajua mwendo ulianzia hapa mpaka ifike 38 hii.
Ah, sio leo.
Mpaka ifike 38 hii ndo wanaonja ubingwa sasa.
Ndio wanaonja pale na wanachukua ubingwa.
Tulianzia hapa 38, 28, 29, 30.
Tuanzie hapa 30 28.
Wamesajili vijana pale watawapelekea moto.
Mtoto yake Nepi.
Sikiliza baba.
Mtoto yake Nepi anafundishwa na mzee.
Sio tatizo.
Mtoto yake Nepi anafundishwa na mzee.
Tumezoea.
Alafu kuna tofauti ya under 23 na senior team. Nyinyi wenyewe waandishi mnalijua hilo. Kuna timu ya under 17, kuna under 20 na under 23 na kuna timu ambayo ni senior team. Sisi tunacheza na timu ya watu wanaojitambua, watu wanaojielewa, wanajua nini.
Wanaojielewa, wanaojielewa.
Tukutane tarehe 8, tarehe 8 sio
Wakicheza na Bundesliga wanapata magoli.
Mtangazaji, karibu sana. Karibu sana.
tarehe 8 sio mbali.
Mimi nitakufuata pale. Tutakutana mlangoni hapa pa kuingilia pale huku kwa Simba, tukutane pale. Mimi siwaogopi wale. Tena naingia kwenye mlango wao.
Tukutane.
Ujue, kakutane nao huko mbele.
Sawa, mimi nashukuru sana jamani.
Mtangazaji, wewe sikiliza. Wale kama ni watoto, ni watoto. Mtoto ni mtoto tu, ashindani na jiwe hata siku moja.
Sasa si wana nguvu za vijana.
Nguvu ya nini baba wewe? Nguvu ya nini? Ndio maana unakuta mimi nikienda porini, au sio? Siwezi mimi nikatangulia mimi mtoto nikamwacha nyuma. Lazima mimi mkubwa nifanyaje nimwambie mtoto tutangulia, mimi nakufuata nyuma.
Ah, sawa, nashukuru, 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 nashukuru.
Elewa? Mimi ninavyokuambiaje, tukutane tarehe 8. Haki ya Mungu nakwambia nitakutafuta wewe sikujua, lakini nitakutafuta siku hiyo.
Naitwa Justin.
Unaitwa Justin.
Justin Kasimu.
Mimi naitwa Zena Hamisi Mtamila, natoka Mbagala na nimetoka Mbagala na nimetoka Masasi kwa ajili ya kula supu ya kwangu. Ng'ombe 50 sio masiala.
Tiketi umekata bana, nyinyi wanasema mnapenda sana.
Nisika nimekata.
Iko wapi? Iko wapi tiketi? Iko wapi tiketi? Tiketi iko wapi?
Hapa mimi sina, nimeacha nyumbani. Sasa kutembea nayo.
Umekata VIP gani? VIP A au mzunguko au?
Hata mzunguko mimi unanitosha.
Umekata? Wewe umekata aina gani?
Kata ndio.
Watu tumetoka mbali ujue.
Watu umetoka mbali bwana. Wewe vipi?
Watu tumetoka mbali, unasikia bro? Hapa watu tumetoka mbali. Mimi hapa nimetoka Geita, tena Kasoro kijijini kabisa. Naitwa Manuel Joseph Kiabuka tokea Geita. Tumetoka Geita kuifuata Yanga, kuifuata furaha ya Yanga. Unakosa na tiketi, watu na tiketi kwenye begi za kutosha, maana yake tunaingia lazima. Unaona issue iliyotokea hapa hivi. Yaani issue inavunja system kubwa sana ya wao upande wa pili.
Mimi nataka nizione tiketi.
Bro,
Wananchi wanasema mnapenda sana vya bure.
sio vya bure. Kaka mimi hapa na VIPD unasikia? Sio story, sio story. Ngoja nikuonyeshe kaka. Ngoja nikuonyeshe kaka. Tiketi zipo za kutosha. Acha soma na maneno mengi imefika wapi? Kaka mimi na tiketi hii hapa kaka, hebu iangalie. V ni sio nimekata leo toka jana nazo.
Kata leo hii. Karatasi yake iko wapi?
Katasi zipo nyingi kaka. Ukikata tiketi ziko za kutosha. Tiketi zipo za kutosha, zipo za kutosha. Mzigo upo.
Mzigo upo, mzigo haionekani shehe, haionekani.
Wa kutosha, sikiliza. Mzigo upo wa kutosha, watu hofu. Mzigo wa kutosha huu hapa. Tiketi hizi hapa.
Hapo hapo naamini, hapo naamini, hapo naamini, hapo naamini.
Mzigo kaka, mzigo hapa kutosha. Na hii VIPB nimesikiliza sasa, nimetoka Geita na kuja hapa Dar es Salaam nakata VIPB 30,000 unasikia? Bao nimezitumia na nauli.
Watani wenu wanasema kwamba nyie mnapenda mpaka msemwe ndio mnakata, yaani nyie mnafuata mkumbo wao.
Sikiliza. Soma mpaka tuseme klabu kubwa, sawa? Haihitaji kupiga kampeni, sio mfuate naye mfuate. Mimi hapa sijapigiwa simu toka Geita. Sawa? Mimi shabiki wa Yanga. Mimi mwenyewe nitafuta Yanga kwa sababu nipa furaha. So niambiwe na mtu mwingine, sio kama tokee kule anakuhamasisha. Mimi ndo ambaye tumia hela nyingi sababu ya makombe. Sikiliza, timu hii hapa inatujali sio mashabiki. Leo Alikamwe Kaja Geita, hata makombe yote hapo Geita, tukashika shirika bingwa. Muuliza tayari kama anajua. Sasa wao watembeza nini kwanza? Yaani kitu kizuri unasikia kitu
Sasa wamesema wanaanza na ubaya ubwela mwaka huu. Lazima makombe yote yaende. Wanaanza na ngao wanasema.
Unajua maana yake? Unajua maana yake?
Mimi sijajua hiyo maana.
Hapo. Yaani ubaya wanaanza wao, wanamalizia sisi wenyewe.
Nyie mnaanza ubwela. Ubwela.
Ubwela tunazika. Yaani unasikia? Yaani maana yake ubaya unarudi wao. Umeelewa? Uwezo kama mchezaji ana train kakimbia kule kaja hapa dakika mwisho anambembeleza. Si ndio ubaya unarudi wao?
Sasa wanasema kwamba nyie mnazoea kuchukua makombo yao.
Manini?
Makombo yao.
Makombo?
Kwamba wanaacha wachezaji.
Sikia Kwa mfano huyu hapa, kama ni makombo kweli, Nungunuka fanyaje msimu uliopita?
Nyie ndio mnawachukua.
Amecheza na nani? Kama ni makombo aulize. Wao mpaka wanamtaka, kwa nini hawajachukua wa makombo pale? Sisi tunachukua wachezaji wa muhimu, tunaangalia nafasi, sio wao wanaokota tu. Tuliwaambia isho kusema wanaokota. Walianza mara tutatafuta sisi, tutafuta vijana. Vijana waleta wenyewe ndio hao unawaona wapo. Ukiwa na rasta tu unasajiliwa. Ukiwa na rasta unasajiliwa. Sasa timu gani ile sasa?
Sasa ndio vijana wenye kasi, kina Mutale, kina Mukwala.
Wewe nikwambie hivi, kuna vijana wa kazi na vijana sio wa kazi. Hata hapa mjini Dar es Salaam hapa kuna vijana wa kazi, sio vijana sio wa kazi. Sasa wale sio vijana wa kazi.
Kuna mwaka mlisajili wachezaji wadogo tupu, kina Asumani, kina Yusufu Muilu, na wao ndio wanaenda kwenye target hizo kwamba wanaanzisha vipaji chini wanakuwa navyo.
Kaka nikwambie. Kaka, mpira ni mpango. Sawa? Sio kurupuke tu na gao ovyo ovyo. Young Africans sawa, imepanga mipango toka chini. Maana yake na usajili mchezaji anahitajika kuwa na timu ya vijana. Unaitengenezaje vijana? Iko hivi ndugu yangu, unasikia? Kuwa na timu, unaona na timu ya vijana kumbe ni wabovu. Au timu wa vijana wanaoweza au waoga. Au kawa na wazee, unajua kuna wazee wanabadilika. Kuna mzee mwingine ukipiga unaona kwa sasa hivi ukiangalia.
Sasa hizi wazee wanabadilika.
Wewe unaona sasa hivi
Wakati kipindi kile.
Wazee ukija usikia ukija Yanga unakuwa kijana. Mfano huu hapa Nungunungu huo mzee. Kacheza na wanani unajua? Dakika 90 anasumbua Waarabu kule. Wanasema yule ni mzee. Haruna kazi. Chama sasa hivi hata mgula upelei. Chama sasa hivi anagonga kama kawaida tu hivi. Yaani mguu uko vizuri. Mpaka ana flag wa Yanga, umenielewa? Kwa maana yake issue ya uzee na miaka pale wewe mchezaji muite mara kiungo punda. Wewe ndo wazee wale. Shabala mimi mwenyewe sikia. Shabala miaka kibao. Unaona? Tuna vijana pale mixer. Unapotengeneza timu usiweke wazee wote, toka na mixer. Lakini ukija Yanga maana yake wote ni vijana.
Basi mimi nashukuru.
Poa poa. Poa mashabiki.